Kwamba sisi wenyewe ni mashahidi. Corona tulikuwa tunaisikia nchi zingine, baadaye ikapiga hodi Tanzania, lakini iko paka kwenye mitaa yetu. Mimi nimechanja tarehe 17 mwezi wa 7. Na kutoka nimechanja yale mauzi madogo madogo, kwa maana leo umejisikia uchovu mara mafua, kwa kweli sijisikii tena hiyo hali. Lakini ninachotaka niseme kwamba tunaposikia maneno ya watu wengine huko, hebu na wewe ujaribu kukaa ujitafakari. Hii chanjo sio ya lazima, ni ya hiari na ni faida ya kwako wewe pamoja na familia yako. Maana ukiugua hakuna atakaye kusaidia hayo matibabu, ni wewe mwenyewe utatoa mfukoni mwako, utakwenda kujiuguza. Ndugu yako, mkeo au wewe mwenyewe mzazi pia utafanya hivyo. Sasa ni vizuri tuchanje. Ni vizuri tuchanje, hasa wenzetu wazee. Kule mimi ninakoishi mtaani kwetu, awamu hii hakuna hata mzee mmoja ambaye aliachwa salama, na wengine tumewapoteza. Na hata kwenye historia tulisema kabisa kwamba huyu kilichompoteza ni kwa sababu alikuwa na tatizo la kupumua. Kwa tafsiri nyingine ni hiyo corona. Kwa hiyo watu wanachanganya hizi habari, wanachanganya sana hizi habari. Lakini mimi siamini kabisa serikali inaweza ikaita kitu ambacho kinajua kitatuletea madhara, kwa sababu serikali ni watu na watu ndio sisi. Kama leo hii watu wote wataisha, atatawaliwa nani sasa? Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme tu kwamba elimu zipo nyingi, lakini ni vizuri elimu hiyo unapoisikia na wewe mwenyewe unaongeza ya kwako. Wewe ya kwako inasema nini? Ni kweli wamesema ina madhara, lakini je, wewe ya kwako imesema nini? Yamkini hata huyo anayesema ina madhara hana utaalamu wowote, ni kama mimi, ni kama wewe. Sasa ni vizuri tuwaulize wale ambao tayari wameshakutana na hiyo chanjo kwamba kweli wewe umeshachanja, hii haya wanayosema ni kweli umeyasikia? Wanasema upungufu wa nguvu za kiume, linasemwa sana hilo, na ndio maana watu wengi linawatia nini? Linawatia hofu. Sasa tuwaulize wale waliochanja, bwana, badala ya kuchanja hiyo hali umeisikia? Lakini mimi ninaamini kama kweli anamcha Mungu na hajakutana na hiyo changamoto, atakwambia tu kama bwana, hiyo hali haipo. Hapa sisi tunao waliochanja, mimi mwenyewe nimechanja.
Ugunduzi wa chanjo ulipokuwa umefanyika na chanjo kuanza kutolewa, kwa sasa hivi vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu chanjo, mtu anapokuwa amepata chanjo mwili unapata kinga. Kwa hiyo hata kama akipata maambukizi hayawi makali kama yule ambaye hajachanjwa. Na hata wale ambao walikuwa nalazwa ICU kwa sasa wamepungua kwa sababu ya ugunduzi wa chanjo ambayo kwa sasa inaendelea na imeanza kutolewa nchini mwetu kuanzia mwezi wa 7, na kwa hapa kituoni kwetu tulianza kuitoa mwezi uliopita tarehe 26 tulianza kutoa chanjo hapa kituoni na tunaendelea kutoa. Na hata hapa pia pamoja na wanatimu wenzangu ipo chanjo kwa ajili ya hiyo UVIKO-19 kwa wale ambao wako tayari. Tutawapatia, tutatenga eneo maalum pale kwa ajili ya kuwapatia hiyo huduma ya uviko, chanjo ya UVIKO-19.
Kwanza tunashukuru kwa elimu uliyotupa nzuri, angalau tumeweza kujua, lakini nataka nijue, maana hata kuku unapomchanja huwa ana muda. Je, sisi tukishachanja ni moja kwa moja ama tukichanja tuna miezi fulani tunatakiwa tuchanje? Mimi ndio swali langu la msingi.
Kwa hiyo kwa chanjo hii ambayo inatolewa kwa sasa, baada ya kuwa umeshaichanja itakupatia kinga ya muda wa mwaka mmoja. Sawa? Hii ya Johnson & Johnson ambayo tunapata ni dozi, unapata unachanjwa mara moja. Kuna zingine labda kama zitakapoanza kutumika kama hiyo Sinopharm ya China unachomwa mbili, ila hii ni moja. Kwa hiyo kwa yule ambaye bado hujapata ni vizuri kaona hapo wataalamu tukapata, kwa sababu ni mara moja, na mimi nimeshapata hiyo mara moja. Labda wale wengine kama hizi zikiisha watapata zile mbili, lakini zote zina ubora kwa ajili ya kutoa kinga stahiki.
Maeneo haya ya chanjo yapo. Je, utaratibu wake unatumikaje? Kwa sababu wanapita wengine hawatoi hata elimu kwamba bwana ukichanja iko hivi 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 hivi. Watu tunasita kwa sababu hatuna elimu.
Lakini pia pale kituoni kila siku tunaendelea kutoa elimu ya afya. Na tunapozunguka pia, kwa sababu sasa hivi kwa mfano sasa hivi kuna timu nyingine iko kule Mnadani na timu nyingine iko huku Makulu. Kwa hiyo elimu ya afya inaendelea kutolewa. Nadhani changamoto iliyopo ni kwamba watu hawahudhurii mikutano.
Nimeona chanjo zimepita nyingi sana, hazikuwahi kufanyiwa kampeni kubwa kama hii. Nini chimbuko na nini mashaka ya hii chanjo mpaka ifanyiwe kampeni kubwa, mpaka watu watoke Dodoma, watoke wapi, redio, TV, yani kila ukifungua siku hizi imekuwa kama vile inachosha. Ukinunua gazeti chanjo, ukifungua TV chanjo, tufanye mkutano chanjo. Nini chimbuko la mashaka kuhusu hii chanjo? Asante.
Aliuliza kwa nini tuna mashaka kwamba kila ukifungua redio unakutana na habari ya chanjo, gazeti ukinunua chanjo. Unaambiwa katika nanilia afya kuna kwanza kuna aina magonjwa yamegawanyika katika mara hizo mbili. Kuna magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyofanyaje ambukiza.
Yasiyoambukiza.
Kwenye katika makundi mawili pia yamegawanyika. Kwenye magonjwa yanayoambukiza yapo yanaambukiza kwa njia mbalimbali. Kuna ambukiza kwa njia ya hewa, nyingine kwa njia ya maji, tofauti tofauti. Sasa unaambiwa hivi hakuna ugonjwa mbaya ambao unaambukizwa kama kwa njia nini? Ya hewa. Ambapo mgonjwa akitokea hapa kama tulivyokaa hivi, akitokea mgonjwa mmoja hapa akikohoa au akifanyaje, wote hapa tunafanyaje? Tunapata. Alafu pia tunaangalia pia na athari. Tumeona ugonjwa huu hapa ni umeleta athari kubwa kuliko magonjwa nini mengine yote. Tofauti na mtu anaweza kusema kwa nini mmeharakisha kwamba kwa nini chanjo ya corona imewahi kutoka kabla chanjo ya nini? Ya ukimwi. Chanjo ya ukimwi unaambiwa kwamba ukimwi unaweza ukajikinga wewe mwenyewe. Ile yani mtu anaambiwa unaambiwa ukienda kufanya kitu moja mbili tatu au ukifanya moja mbili tatu unafanyaje? Unapata ukimwi. Lakini hii hapa inaambukiza kwa njia ya hewa, na ndio maana umeona imefanyaje chanjo yake imewahi kupatikana ili kufanyaje kuzuia ile ongezeko la watu kufa au kupata nini madhara.